Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na burudani. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa uweze kupata kila kinachotrendi katika mitandao ya kijamii, utakikuta hapa. Kama umepitwa na jambo utalikuta hapa, na kubwa ni Stephane Aziz Ki. Sahau mahaba ni uwe ya Stephane Aziz Ki na mrembo wa Tanzania Hamisa Mobetto huko ughaibuni, yanayoendelea huko na shamra shamra zao za mapenzi. Lakini hapa tunaangazia tetesi za usajili wa kijana huyu Stephane Aziz Ki. Bilioni 2 ziko mezani, ni kusuka ama kunyoa? Waamuzi ni Young Africans wenyewe kuamua kumuuza ama la, wakati kandarasi yake ikitarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu ujao. Miaka 2 aliingia kama unakumbuka na Young Africans wakati jina la Aziz Ki liliposhika hatamu kwelikweli katika soka la bara la Afrika baada ya mtanange ule wa robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika Kafu dhidi ya Mamelodi Sundowns, shuti lililozua taharuki kweli kweli katika mitandao ya kijamii, wengine wakisema goli, wengine wakisema sio goli. Lakini sahau yote hayo, na kubwa ni tetesi za usajili za mchezaji huyo. Mabosi wa klabu ya Young Africans, kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti, mabosi wa klabu ya Young Africans inadaiwa wameanza hesabu mapema za kutafuta mrithi wa kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Stephane Aziz Ki anayetajwa huenda akaondoka mwishoni mwa msimu huu 2024-25 baada ya kuitumikia timu hiyo ya wananchi kwa misimu mitatu mtawalia na mafanikio lukuki. Kwa mujibu wa taarifa kutoka katika gazeti hilo la Mwanaspoti zinasema inaelezwa mwanzoni mwa msimu huu licha ya kuwa Aziz Ki hakuwa na ofa nyingi mezani mwake, alikubali kusaini mkataba mpya wa kuendelea kukipiga Jangwani, huku akiwa na sharti la kuondoka muda wowote ikiwa itatokea ofa nyingine nono zaidi ya Young Africans. Kwa mujibu wa gazeti hilo linasema kwamba vigogo hao wa soka la Afrika wamerudi kwa kasi, huku safari hii vita hiyo ikiongozwa na Wydad Casablanca ambao nao wanahitaji kunasa saini ya mchezaji huyo. Inaelezwa tayari ipo tayari kutoa takriban kitita cha bilioni 2.5 kama endapo Stephane Aziz Ki atakubali kuweka saini ya kandarasi kwa wababe hao wa soka la Afrika ya Kati. Na hapa nanukuu kile kilichoandikwa na Mwanaspoti: tayari mchakato wa kutafuta mrithi wake umeanza. Kuna ofa nyingi kubwa, hivyo ni ngumu kwa uamuzi huu kukomaa na mchezaji. Naweza kuwahakikishia kuwa Azizi ana asilimia kubwa za kuondoka mwishoni mwa msimu. Chanzo cha Mwanaspoti kiliandika hivyo, lakini taarifa inaeleza zaidi kwamba haitakuwa kinyonge, itakuwa ni biashara yenye faida kwa Young Africans. Kumekuwa na vikao mara kwa mara na mchezaji anahitajika kuondoka kwa heshima, na ndiyo maana alikubali kuongeza mkataba mwanzoni mwa msimu. Aziz Ki amefurahi wakati wake akiwa hapa na amejisikia kama yupo nyumbani. Mwisho wa kunukuu chanzo hiko kutoka katika gazeti la Mwanaspoti. Je, wewe mfuatiliaji wa Fumo 255 una lipi la kusema, mtazamo wako kuhusiana na kijana huyu Stephane Aziz Ki? Licha ya kuwa na misimu bora mitatu mtawalia, lakini msimu huu ameonekana kwamba ameanza kinyonge kweli kweli. Lakini yote kwa yote inafahamika hii ni kutokana na mabadiliko ndani ya benchi la ufundi, lakini pamoja na ujio baadhi ya wachezaji wapya hasa mastraika waliosajiliwa na Young Africans akiongozwa na Prince Dube, ambapo Stephane Aziz Ki mwenyewe inaaminika kwamba yeye ni mtengenezaji tu magoli kwa mshambuliaji huyo, na nafasi ya mwisho ya upachikaji na baki kwa Dube. Hivyo majukumu mengi ya Stephane Aziz Ki yanaonekana kwamba yalitoka mikononi mwake na kuingia kwa Dube. Ndio maana huenda akawa na sababu ya kuto kupata matokeo mazuri kwa maana ya magoli uwanjani ukilinganisha na misimu iliyopita, hasa msimu huu uliomalizika ambapo Stephane Aziz Ki alifanikiwa kuondoka kama Kinara wa magoli ya ligi kuu soka Tanzania bara NBC, lakini pia akiondoka kama mchezaji bora wa ligi MVP na kiungo bora. Huyu ni Stephane Aziz Ki ambaye alishindana na mchezaji wa Azam FC Feisal Salum Feitoto katika kinyang'anyiro hiko cha upachikaji magoli, wakati Stephane Aziz Ki akiondoka na jumla idadi ya magoli 23 katika ligi hiyo, huku akiondoka na tuzo lukuki usiku wa tuzo wa TFF, wakati ikishuhudiwa akiondoka na takribani tuzo 4 mkononi mwake. Huyo ndo Stephane Aziz Ki aliyeiwezesha Young Africans kufanya makubwa kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini akiiwezesha kuweka historia kwa Young Africans katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ilifanikiwa kuingia hadi hatua ya fainali ya michuano hiyo. Bahati haikuwa kwao na hivyo kushindwa kuondoka na taji hilo. Huyu ni Stephane Aziz Ki. Ukipitia rekodi zake ndani ya Young Africans ni nyingi kweli kweli, lakini yote kwa yote Young Africans watamkumbuka mchezaji huyu endapo kama ataondoka ndani ya timu hiyo, na mashabiki wa soka hawatokaa kamwe kumsahau mchezaji huyu Stephane Aziz Ki. Mfupi kimaumbile, amejazia, ana misuli kweli kweli, paja zito kweli kweli, kipiga mpira kama vile amepiga karatasi kutokana na ukubwa wa misuli yake na uzito wa misuli yake. Baadhi ya watu wanadai kwamba mchezaji huyu wakati anaingia Young Africans, kila akipiga mipira katika uwanja wa mazoezi, mipira ilikuwa inakwenda mbali kweli kweli, na hivyo akawa anapoteza nafasi nzuri za kuwapasia wenzie, tunaweza kusema hivyo, kutokana na misuli yake ilivyokuwa imara na nguvu. Na mdogo mdogo akaingia kwenye kikosi Young Africans kwa mazoezi ya taratibu taratibu mpaka akazoea. Huyu ni mchezaji ambaye ukuaji wake wa soka barani Ulaya kabla ya kutua Afrika ambapo Young Africans walimuona. Makuzi yake ya soka, alicheza katika vituo vya soka huko Ulaya, na ndoto zake kubwa zilikuwa ni kutumikia soka la mpira miguu huko barani Ulaya. Hatimaye Young Africans walimuona, jina lake kutajwa katika vyombo mbalimbali vya habari kwamba anakuja kutua Young Africans. Hakuna aliyeweza kuamini, hakuna aliyeweza kutarajia kwamba huyu ni mchezaji anaweza kuichezea Young Africans, kwa sababu kwamba ni mchezaji wa daraja A kwelikweli katika ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa. Ukiachana na Elie Mpanzu, mchezaji mwingine ni huyu Stephane Aziz Ki, wachezaji ambao wapo katika madaraja ya juu, madaraja ambayo wanaweza kuichezea timu yoyote ile Afrika, madaraja ambayo wanaweza kucheza hata barani Ulaya. Lakini bahati ikawa kwa wananchi Young Africans, wakanasa saini yake. Profesa Nabi ashukuriwe kwelikweli, aliweza kumwandaa vizuri mchezaji huyu na kisha akamwachia Master Gamondi akaendeleza gurudumu la kumnoa vilivyo mchezaji huyu na kuwika kwelikweli, na hatimaye mpaka hivi sasa yupo katika gusa achia twende kwao kwa Profesa Sead Ramovic, na tunashuhudia yote kwa yote akiwa na Young Africans na mafanikio hayo niliyoyasema. Tusubiri tuone, muda utazungumza. Stephane Aziz Ki atabaki Young Africans ama Stephane Aziz Ki atatimka. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.